Bila shaka na ni matumaini yangu kwamba ni mzima buheri wa afya wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia ama kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo inakuwa inapatikana. Nipende kuchukua pia muda huu kuweza kukushukuru wewe ambaye unatufuatilia, na kama bado hujafanya hivyo basi time ya kwako kuweza kufanya hivyo kwa kuweza kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Jina langu naitwa Rehema Hamisi, na kama ambavyo tunajua katika miamba ya soka hapa nchini Tanzania bado wanaendelea kuonyeshana ubabe katika kufanya sajili tofauti tofauti. Kwa upande wa Yanga tumepata pia kushuhudia bado kweli wana moto wa kushusha baadhi ya wachezaji kutoka nje, lakini pia hapa hapa ndani ya Tanzania tumepata kumshuhudia Fiston akitua, lakini pia leo hii kutokea pale Biashara United Yanga wameweza kumtambulisha rasmi Yusuf Athmani ambaye ameweza kutokea pale ndani ya Biashara United. Hao ni kwa upande wa Yanga bado wanaendeleza, lakini pia Azam pia tunapata kushuhudia bado wanafanya sajili tofauti tofauti. Na kwa tetesi ambazo zipo, tukirejea Msimbazi, Simba Sport Club na wenyewe inasemekana kwamba ama imekwisha kukubalika kwamba tayari Simba wameweza kumsajili kiungo kutokea ndani ya Kagera Sugar, ni kiungo mkabaji Abduli Swamadu mwenye umri wa miaka 24 ameweza kusaini Simba Sport Club kwa miaka 3 na amesajiliwa kama mchezaji huru akitokea Kagera Sugar. Hiyo ni confirmed na haina shaka, msubirie tu wenyewe kushuhudia wakitambulisha wenyewe rasmi katika peji zao mbalimbali, lakini ukweli ndio huo, tayari amekwisha kusaini Abduli kwa nafasi ya kiungo mkabaji ambayo ina uhaba kidogo, ni pale ambapo yupo Jonas Gerard Mkude, na kwa sasa hivi tunamshuhudia Tadeo Lwanga akiweza kufanya kwake. Tumepata kuona makali yake makubwa sana juzi katika mchezo wa watani wa jadi uliopigwa tarehe 25 akifanya kwake, akiondoka na goli ambalo limeipa timu yake ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Vipi kuhusiana na usajili Simba na nini? Leo hii kupitia peji yao rasmi ya Instagram, Facebook lakini pia Twitter wameweza kuposti kile kiti cha usajili pamoja na karatasi na peni vikiwa mezani, hii ikiashiria kwamba kuna kitu kinakuja, na wenyewe wamewaambia kwamba mko tayari usajili 2021 NguvuMoja. Bana, watu wengi wamekubali hilo na wapo tayari. Wanasema tu ni mwalete bana, watu wamefurahi kweli kweli. Watu wengine wakitaja majina ya wachezaji ambao wanataka watambulishwe ama wasajiliwe. Huyu anasema kwamba Banda, Kibu, Okwi na yule fullback wa KMC. Haya bwana, lakini mwingine anasema kwamba nasikia yupo Tanzania. Kwa kweli Peter Banda tayari amekwisha kutoa Tanzania kwa ajili ya kuweza kumalizana na Simba Sport Club, na tutarajie tu muda wote kwamba atatambulishwa rasmi na tunavyosikia kwamba Peter Banda is ready. Lakini pia huyu anasema kwamba tuko tayari sana mabingwa wa nchi. Huyu anasema kwamba mimi ni Yanga ila nyinyi Simba mko vizuri sana. Huyu mwingine anasema kwamba tumemiss jamani da. Haya, huyu anasema kwamba hapana hatuko tayari. Haya, huyu anasema kwamba tupo tayari. Huyu anasema kwamba cha moto. Bana, watu wengi sana wameonekana kwamba kufurahia hilo wakisubiria, lakini mimi ninazo za chini ya kapeti na listi kamili ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kuwa signed na Simba Sports Club, ambapo inadaiwa hawa hapa ndio ambao nitakawataja ndio wachezaji waliosajiliwa Simba mpaka sasa hivi. Wa kwanza kabisa akiwa striker Dennis Kibu kutokea pale Mbeya City, lakini wa pili akiwa kiungo mkabaji Abduli Swamadi ambaye nimekuambia anatokea pale Kagera Sugar, lakini watatu ni winga Peter Banda kutokea kule Malawi, lakini wanne ni kipa Jeremia Kisubi kutokea Tanzania Prison, lakini watano ni beki wa kulia Israel Patrick Mwenda kutokea pale KMC. Alkadhalika wa sita ambaye ni winga yeye ni Jameson Mwanuke kutokea pale Gwambina FC.
akiwa yeye ni winga. Kwa hivyo striker, kiungo mkabaji, winga, kipa, beki wa kulia pamoja na winga wanatarajiwa kutangazwa muda wote ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Na hiyo ndio listi ambao hawa hapa tunaambiwa kwamba ni tayari wamekwisha kumalizana na Simba. Kazi yao ni kuweza kutangazwa rasmi. Tunaona mchezaji wa kigeni hapa ni mmoja tu ambaye ni Peter Banda. Picha zimesambaa sana akiwa tayari yupo nchini kwa mabingwa wa nchi, ambapo sasa hivi tunajua kwamba Simba Sports Club wako katika mapumziko, ambapo mara baada ya mechi ya fainali ya Azam Sports Federation Cup FA walipewa siku 10 za mapumziko, lakini mara baada ya hapo wote watakutana tena Dar es Salaam na kuanzisha safari ya kuelekea kambi kabla ya Simba Day, na kambi hiyo basi itakuwa kule nchini Misri. Hizo ndizo habari nimeona kama vile sio vibaya wewe mdau, mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa Dream Online TV kwamba utakuwa unazipata. Una lipi la kuniambia? Unaweza kuniambia chochote hapo chini kwenye comment section kuhusiana na Dennis Kibu kutokea Mbeya City ambaye ni striker, lakini Abduli Swamadi kutokea Kagera Sugar ambaye ni kiungo mkabaji, lakini pia Peter Banda kutokea Malawi ambaye yeye ni winga, Jeremia Kisubi kutokea Tanzania Prison ambaye yeye ni kipa, Israel Patrick Mwenda kutokea KMC ambaye yeye ni beki wa kulia, pamoja na Jimson Mwanuke kutokea Gwambina ambaye yeye ni winga. Wewe una lipi la kudhani kwamba wachezaji wa kigeni waliopo wanakidhi mahitaji ya Simba, ambapo kuna ambao wanachomoka kama vile Luis Jose Miquissone? Haina budi kwa Simba wao kuweza kuingiza mpunga kupitia kwa Luis Jose Miquissone ambaye anatajwa kuelekea kule Al Ahly, lakini wanasema kwamba kijana huyu mdogo kabisa Peter Banda basi ataenda kuchukua ile nafasi, ambapo wadau mbalimbali wanasema kwamba viongozi wa Simba wako vizuri sana, wamekaa wakafikiria, wakasema kwamba kwa Peter Banda panahitaji pongezi kubwa, ni usajili wa mkakati sana na sio usajili wa kijana, sio usajili tu. Kijana huyo unaambiwa kwamba yupo vizuri sana, lakini umri wake ni miaka 20 tu, amezaliwa Septemba 22 mwaka 2000 huko nchini Malawi. Kwenye soka ukimpata mchezaji mwenye umri mdogo maana yake ni bidhaa adimu sana, sio kwenye timu yako bali hata kwenye mauzo, basi utaenda pia kufaidika kama ambavyo tunaona leo hii Simba Sport Club mfalme wa soka ni Clatous Chota Chama, lakini anayehitajika sokoni ni Luis Jose Miquissone. Yote kwa yote ni kwa sababu ya umri. Tunamwona Luis ni mchezaji mdogo mwenye umri mdogo wa miaka 23 tu, lakini pia yupo vizuri sana. Naona wapo wanaotumia nguvu nyingi sana kuweza kuwabeza Simba ama kubeza usajili wa Simba, lakini kwamba Simba kwa kijana huyu ninachokisikia kwamba ni wamelamba dume. Tusubiri tu ndani ya uwanja, dakika 90 ndizo ambazo zitakazozungumza. Una chochote cha kuniambia hapo chini kwenye comment section? Usisahau tu kusubscribe, ndo kitu pekee. Naitwa Rehema Hamisi, hii hapa ni Dream Online TV.